Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo tena ambapo tunaenda kushirikishana neno au mafundisho, na somo letu la leo linasema nafasi ya imani katika maono ya maisha yako. Ni namna gani imani inaweza ikakusaidia wewe katika kutimiza maono ya maisha yako. Kila mtu mwenye maono anatamani kuona maono yake yakitimia kwa utimilifu wake. Hakuna mtu ambaye anatamani kuwa na maono na hayo maono yakawa picha tu, hayo maono yasitimie. Kila mtu anatamani kutimiza maono ya maisha yake. Maono ni muhimu kwa kila mtu kwani yanakupa thamani katika maisha. Mtu mwenye maono ana thamani katika maisha yake. Ndio maana Biblia inasema pasipo maono watu huangamia, au pasipo maono watu hupotea. Kwa hiyo mtu ambaye hana maono anaelekea kwenye uangamivu au anaelekea kwenye kupotea. Kwa hiyo kama mtu akiwa na maono anatengeneza thamani ya maisha yake. Ni lazima kuwa na maono. Lakini maono hayo ili kutimie lazima kuwe na kiungo kimojawapo au silaha mojawapo ambao ni muhimu sana siku ya leo tukaifahamu, ni imani. Maono ya muhimu kwa sababu yanakupa mwelekeo fulani katika maisha. Ndio maana hata kampuni yoyote, organization yoyote lazima iwe na vision, kwa sababu vision yake, maono ya hiyo kampuni ndio inaleta dira, inaleta umuhimu wa existence, inaleta utofauti. Kila kitu kitakachokuwa kinafanyika kwenye hiyo taasisi kina reflect vision yake. Ni zaidi sana kwa binadamu mwenye maono. Maono yanakupa watu sahihi kwenye maisha yako. Pale unapokuwa na maono, basi yanavuta watu wanaoendana na kile ambacho umekibeba. Maono pia ni muhimu kwa sababu yanakupa rasilimali, yanavuta rasilimali. Huwezi ukapata rasilimali kama huna maono. Maono yanavuta rasilimali ambazo unazihitaji. Wengi hawajatimiza maono yao kwa sababu wamekosa kujua siri mojawapo ambayo inasaidia katika kutimiza maono yako ni imani. Maono na imani vinakwenda pamoja. Ukiwa na maono ukakosa imani, kuna kitu kitakuwa hakijakaa sawa. Ili maono yako yaweze kutimia, unahitaji imani. Sasa imani ni nini? Imani kutokana na maandiko matakatifu inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Mambo yanayoyatarajia tunaweza tukasema ni sawasawa na maono yako, kwa sababu maono ni picha yako ya baadaye ulionayo kuhusiana na maisha yako au kuhusiana na jambo fulani. Kwa hiyo imani inakupa assurance. Biblia nyingine imetumia kama substance, kitu ambacho kinaweza kama kinakuwa kama kinashikika. Kwa hiyo imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kuna mambo ambayo unayaona katika maono yako, kuna mambo ambayo unayatarajia katika maono yako. Kitu ambacho imani inakuja kukuongezea katika maono yako, inakuongezea hakika. Anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho ya nyama, lakini kwa macho yako ya ndani umeona, kwa imagination zako umeona. That is faith. Imani inakupa uhakika wa kutimiza maono yako. Una maono katika maisha yako, lakini hayajafanikiwa kwa sababu umekosa neno hakika. Wengi wana maono lakini wamekosa neno hakika. Hilo neno hakika, that is faith. Hiyo ndo imani. Unashindwa kuchukua hatua ya kuanza kuishi maono yako kwa sababu unakosa neno hakika. Ukipata neno hakika, that is faith. Imani inakupa uhakika wa maono yako. Sasa ni namna gani unatumia silaha ya imani katika kutimiza maono yako? Namna gani tutaona kabisa wewe una imani katika kutimiza maono yako? Jambo la kwanza, lazima uwaze kama maono yako yalivyo. Akili yako, ufahamu wako wote uwe transformed, ubadilike, ufanane na maono yako. Waza yako ifanane na maono yako. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake, Biblia Kiingereza imeweka vizuri, afikirivyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake kile ambacho unakifikiria ndicho kinavyokuwa. Imani inakuja kwa vile unavyojiona nafsini mwako. Wewe una maono, je, unajiona kwenye hayo maono?
Unaweza ukawa una maono lakini hujioni kwenye hayo maono. Ili uonyeshe silaha ya imani ni kwamba ni lazima uanze kujiona katika hayo maono yako. Uanze kujiimagine, uwe na imagination katika hayo maono yako. Usijitofautishe wewe na maono yako. Uanze kujiona vile ambavyo maono yako yapo hivyo. Hapo ndipo ambapo utapata nguvu ya kuweza kuyaishi maono yako na kuyatimiza. Namba 2, namna gani unatumia silaha ya imani katika kuyatimiza maono yako? Matendo yako yaendane na maono yako. Wengi wana maono lakini wanavyovifanya haviendani na maono yao. Biblia inasema pasi imani bila matendo imekufa. Tutakuona una imani ukianza kuishi kile ambacho unakiona. Anza kuishi maono yako. Tuonyeshe matendo yako katika maono yako na maono yako yatakuwa halisi. Bila matendo yanayo reflect maono yako, basi maono yako yatakuwa ni ndoto tu, maono yako yatakuwa ni imagination tu. Utaonekana mwenye imani pale unapoanza kuchukua hatua, unapoanza kuonyesha kwa matendo yako. Mfano, kama una maono mfano ya kuwa mwimbaji mkubwa sana labda Afrika, ni lazima uanze kufanana na kile ambacho unakiona, uanze kutenda na kile ambacho unakiona. Matendo yako yaendane na kile ambacho umekiona. Matendo yako, imba yako, mazoezi yako, kila kitu unachokifanya, unavyosikiliza, unasikiza nyimbo za watu gani, kila unachokifanya kinaanza kufanana na kile unachokiona. Matendo yako yanaonyesha imani yako. Haijalishi utakuwa ni mdogo kiasi gani, lakini matendo yako yaonyeshe imani yako. Matendo yako yaonyeshe kile ambacho unakiona. Hakika ya maono yako yanaonekana katika matendo yako. So wengi wana maono, they keep sharing of their vision, but ukiangalia maisha yao, ukiangalia matendo yao, haya reflect. Anza kukiishi kile ambacho unakiona. Anza kukitenda kile ambacho unakiona. Anza kujiandaa kulingana na kile ambacho unakiona. Anza kuongea kulingana na kile ambacho unakiona. Matendo yako yaendane na kile ambacho unakiona. Maandalizi yako yaendane na kile ambacho unakiona. Maono yako yawe reflected katika matendo yako. Namba 3, namna gani unatumia silaha ya imani katika kutimiza maono ya maisha yako? Kuacha kughailisha mambo. Imani yako katika kutimiza maono yako inaonekana kwa kuacha kughailisha mambo. Watu wengi wanashindwa kutimiza maono yao kwa sababu siku zote wanaghailisha mambo. Nitafanya kesho, nitafanya wakati mwingine, nitafanya wakati mwingine, nitafanya muda mwingine. Hana sababu maalum, hana sababu za msingi. Wengi pia wanaghairisha mambo kwa sababu ya roho ya kusitasita. Wanasita kwamba je, nitafanikiwa? Je, itafanyika? Je, nina uwezo wa kufanya hiki? Hapo inaonyesha wewe huna imani. Biblia inasema Mungu hataki mtu wa kusitasita. Anasema Mungu hataki mtu wa kusitasita. Kwa sababu unapokuwa na hali ya kusitasita inakufanya uonekane hauna imani. Kwa hiyo lazima uwe na hali ya kuchukua hatua. Wengi wanaghairisha mambo kwa sababu wanasitasita katika kuchukua hatua fulani. Mtu mwenye kusitasita anaonyesha kabisa kwamba huyo hana imani. Na ukisha sitasita katika maono, huwezi kuyafikia maono yako. Kwa sababu gani? Unahitaji kuwa mwaminifu katika hatua moja ili Mungu akuchukue kwenye hatua nyingine. Ukisita na kughailisha katika hatua moja, hutoingia hatua nyingine, kwa sababu ili maono yaweze kutimia, maono yanatimia kwa hatua moja. Ukifanikiwa hatua moja, unapanda hatua nyingine mpaka kile ambacho umekiona kinakuwa halisi. Namba 4, namna gani unatumia silaha ya imani katika kutimiza maono yako? Unahitaji neno la Mungu la kubeba hayo maono. Kuna neno la Mungu hususan kwa ajili ya maono hayo ambayo unayo. Je, ni neno gani ambalo linabeba maono yako? Kwa sababu unahitaji neno la Mungu la kukusaidia. Hata ukipita katika changamoto mbalimbali, kuna neno ambalo lipo lina boost maono yako. Neno linahitajika sana ili kufanya maono yako yawe halisi. Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Unahitaji kuendelea kusikia na kusikia na kusikia neno la Mungu kuhusiana na maono yako, Ili maono yako yawe halisi, kwa sababu neno la Mungu juu ya maono yako ndilo ambalo linasababisha maono yawe halisi, kwa sababu Mungu analiangalia neno lake. Je, Mungu amesema nini kuhusiana na maono yako? Ni neno gani Mungu analo kuhusiana na maono yako? Kwa hivyo maono tu hayatoshi, lazima ujiulize ni kitu gani Mungu amesema kuhusiana na maono yako. Namba 5, ambao kwa leo ni namba yetu ya mwisho, namna gani unatumia silaha ya imani katika kutimiza maono yako? Kutoa shukrani kwa hatua ya mbele. Hii ni muhimu sana. Ili uweze kutimiza maono yako ni lazima uanze kumshukuru Mungu kwa hatua ya mbele. Wengi tunamshukuru Mungu kwa hatua iliyokamilika, lakini kiwango cha imani kinachoonekana katika maono yako ni pale ambapo unaanza kumshukuru Mungu kwa jambo ambalo bado halijakamilika, kwa jambo ambalo ndo linakuja kulifanya. Hiyo inakupa ujasiri, hiyo inakupa nguvu, na hiyo inamfanya imani yako ikuletee matokeo. Biblia inasema tena kwao itasikika sauti ya shukrani na sauti ya wachangamkao, na tena nitawaongeza. Ili Mungu aweze kukuongeza katika maono yako, ili Mungu aweze kukuinua katika maono yako, ni lazima uanze kumshukuru Mungu kwa hatua inayofuata. Haijalishi hiyo hatua ni kubwa kiasi gani, haijalishi hiyo hatua ina mambo kiasi gani, jifunze kumshukuru Mungu kwa hatua inayofuata. Hiyo ni kiashiria cha kwamba wewe una imani katika maono yako, na wewe una imani na mkono wa Mungu katika maono yako, na utaona maono yako yakitimia, na utaona Mungu akikufanikisha katika maono yako, na utaona maono yako yakiwa halisi. Mungu awabariki.